Mtazamaji wa Bwigane TV, leo tupo katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao wanashuka dimbani dhidi ya Uganda. Kumbuka ni mchezo marudiano ambao utapigwa hapa majira ya saa 2 kamili za usiku. Mchezo wa awali Tanzania walishuka dimbani dhidi ya Uganda kule nchini Misri na waliondoka na ushindi wa bao 1-0, na leo hii wanaitafuta hatua ya kufuzu fainali za AFCON mwaka 2023. Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa na baadhi ya mashabiki wa hapa nchini Tanzania wanazungumza nasi Bwigane TV. Habari za wakati huu?
Habari nzuri, safi kabisa. Burudani, burudani nasema. Burudani TV na leo ni burudani kwa Mkapa. Kwa hiyo tuko vizuri mashabiki wa taifa, tuko vizuri mashabiki wa Tanzania. Tumekuja tena leo kuwapa support vijana wetu. Tunasema tunakuja kuwapa support kwa sababu tuna uhakika tukipata point tatu za leo hizi tutakuwa tumekaa katika nafasi nzuri kabisa ya kwenda AFCON kwa mwaka huu.
Na Tanzania walishuka dimbani dhidi ya Uganda mchezo wa awali, labda kile ambacho wamekionyesha kule nchini Misri na leo tukitegemea kile kile.
Kwa upande wa kikosi unaweza tusipate kile ambacho tumekipata Misri, lakini kwa upande wa ushindi ndio tukapata zaidi. Kwa sababu unajua mwalimu ni mpya. Mwalimu ni mpya na ndio mara yake ya kwanza ameita kikosi, kwa hiyo ilikuwa lazima, nilitegemea lazima ataita kikosi cha namna ile katika mechi ya kwanza, na isitoshe tumecheza ugenini. Kwa hiyo naamini katika kikosi cha leo hapa Lupaso kitakuwa na mabadiliko makubwa sana, na ndio maana mwalimu alivyoshuka tu Tanzania kutoka zake Misri akaongeza kikosini Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe ili kuja kuongeza sasa nguvu ya kwenda kushambulia ili tupate matokeo chanya ndani ya Benjamin Mkapa.
Na umesema kwamba wameongezwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, tuanzie hapo hapo, mapengo yao kule Misri yalionekana kwa kiasi gani?
Unaweza ukasema kuonekana kwa sababu tumepata ushindi na hatujaruhusu goli. Unaweza ukasema hajaonekana, lakini kwa approach ya mechi, kwa approach tunasema ile mechi tumecheza ya kwanza pale Misri tulifanikiwa kwa sababu pale shape ile ya kukaba pale nyuma ilikuwa ipo madhubuti kabisa. Lakini hii mechi ya leo hatuendi kukaba kama tumeenda kukaba kule. Kwa hiyo ni lazima apatikane watu wa kushoto na kulia ambao wataongeza kasi ya kushambulia tupate matokeo. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana nikasema ameongezwa Mohamed Hussein kwa sababu Mohamed Hussein akitokea kushoto nadhani unajua makali yake kwenye kupandisha timu. Vile vile Shomari Kapombe kule tumecheza na Dismas, vile vile kulia tumecheza na Dickson Job. Sawa sawa. Hao tunajua katika kukaba ni wazuri sana, lakini kwenye kushambulia sio wazuri. Na ndio maana mwalimu ameona kwa vile mechi hii hatujapoteza na vile vile tumepata matokeo chanya, Mwenyezi Mungu amefanya msaada wake, lakini mechi hii tunataka tuimalize mapema. Yaani tunataka tushinde kwa ushindi wa kishindo ili tujiweke katika nafasi nzuri ya kwenda AFCON mwaka huu.
Na tiketi zimetolewa bure, labda kwa hii nafasi ya kuingia bure kiwanjani unaizungumzia?
Kwanza nitoe hongera kwa viongozi na vile vile waliosimamia jambo hili ili tiketi kupatikana kwa wale wasiojiweza kwa bure kwa mzunguko. Kusema kweli wamefanya jambo kubwa sana. Mimi katika maisha yangu ya kawaida ya football haya sijawahi kuona jambo kubwa kama hili. Kama watu wakifika tu uwanjani wanaambiwa ingieni. Nishawahi kuona zamani katika mechi ya Yanga kuna bwana mmoja alijitokeza akanunua uwanja mzima, akasema watu mashabiki wa Yanga wakashangilia. Lakini katika national team hii mara ya kwanza, na kusema kweli ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Watu wamehamasika, wanakuja kwa wingi kwa sababu wanaposema jambo bure kama hili, tiketi ya mzunguko bure, kusema kweli ni jambo kubwa. Kwa hiyo niseme hongera kwa waliosimamia hili jambo.
Na hali ya hewa ni ya mvua mvua kama ambavyo tunaona nchini Tanzania, na kwa kikosi ambacho wachezaji wa Tanzania walivyo, tukategemee mpira wa aina gani?
Kwanza hii hali ya hewa kusema kweli imenifurahisha. Yaani naona kabisa matokeo tunapata kwa sababu kwa namna wachezaji wetu na wakishakuwa katika Benjamin Mkapa na hii hali ya hewa, aisee Uganda hawana pa kuchomekea.
Kwa nini sasa?
Yaani hawana pa kujificha, lazima tu watapigwa. Lazima watapigwa. Wachezaji wetu wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuwa na morali nzuri, na hali ya hewa ya leo, yani na hii hali ya hewa ya mvua wameshazoea. Mkapa nani leo Uganda hana pa kutokea.
Na unawaambia nini wale mashabiki wa Tanzania? Tanzania tunakumbuka kwamba tuna timu zetu, kuna timu mbili ambazo zina upinzani mkubwa, na hapa leo katika timu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuna wachezaji ambao wamejumuika katika timu tofauti tofauti. Unawaambiaje mashabiki wa Tanzania leo?
Hata mimi mwenyewe ni mnyama, lakini hili leo la Tanzania.
Kwa hiyo hebu tuweke kwanza leo unyama na uchula uchula pembeni kwanza. Leo tuje kwa pamoja tuisupport timu yetu kwa sababu hii ni timu ya taifa. Ndio maana hata mimi leo sijasema nikasema leo siwezi kuvaa jezi ya Simba leo. Nikapiga jezi yangu ya Taifa Stars na skafu yangu safi kabisa, nimependeza, nimekuja kushangilia timu yangu. Kwa hiyo mashabiki waje wa Yanga, mashabiki waje wa Azamu, wa Mtibwa, wa Simba, wa Ruvu Shooting waje, lakini wajue kabisa kama leo ni national team ndio inaocheza. Kwa hiyo tuje wote tuunganishe nguvu kwa pamoja, tuje tufanye kazi ya kuipeleka national team yetu wapi? AFCON. Sawa sawa.
Na utabiri wako ukoje kwa leo?
Leo tunashinda na
Ngapi?
ni zaidi ya goli 2. Sasa sijui hayo mengine huko ya Mwenyezi Mungu, lakini ni zaidi ya goli 2 tunashinda.
Na wachezaji ambao wategemewe zaidi leo ndani ya kikosi ni nani na nani? Licha ya kwamba kikosi kina wachezaji wengi na wote ni bora.
Leo naona kabisa kwa ufahamu wangu, kwanza golini kama kawaida Tanzania One lazima akasimame katika ile milingoti mitatu pale. Lakini kulia Kapombe, kushoto Shabalala. Pale katikati pale Mwamnyeto na mtoto kutoka Pemba Chake Chake kule. Unamjua eh? Ushamfahamu eh? Pale katikati pale. Hapo mbele hapo nadhani kuna Mudathir, kuna Himid Mao na kuna Mzamiru Yassin katikati, dimba la kati. Kuna Msuva, Mbwana Samatta na sijui nani atamaliza mbele, lakini Msuva na Mbwana Samatta lazima waanze katika safu ya ushambuliaji wa mbele. Pale katikati nina Mzamiru Yassin, nina Mudathir na Himid Mao. Sawa sawa. Hata Himid Mao asipoingia, akiingia nani Dismas pia sio mbaya, lakini Mzamiru na Mudathir haya lazima ataingia katika kikosi leo.
Na unawaite mashabiki wa Tanzania waliopo hapa nchini Tanzania ambao wapo majumbani wanatamani kufika hapa kiwanjani, unawaambia nini? Pengine wanaogopa hali ya hewa ambavyo ipo kwa sasa.
Mimi nawaambia waje, hali ya hewa imetulia, hali ya hewa ni shwari kabisa na hakuna kiingilio. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hata ukiloa, hata ukija ukiloa, umekuja unaloa kwa sababu ya national team. Wewe ni Mtanzania na hizi mechi za national team hizi huwa zinatokea labda kwa mwezi mara moja ama kwa miezi miwili mara moja. Kwa hiyo usiogope kuloa kwa sababu ya nchi yako. Hii ni nchi yetu. Nchi yetu sote tuje kuipambania. Hapa uwanjani hakuna kiingilio leo. Kwa hiyo tuje kwa wingi. Wingi wetu na makelele yetu ndio atasababisha ushindi upatikane kirahisi. Yaani tuje tupige makelele kwa wingi ili Uganda wahisi kabisa kama hapa leo tumeingia katika shimo la moto. Sawa sawa. Yaani Uganda wahisi kabisa kama hapa leo tumekuja kuingia kwenye shimo la moto. Waje waliokuwa nyumbani, hali ya hewa hapo uwanjani imetulia, ni shwari kabisa, hakuna kiingilio wala nini, kiingilio ni miguu yako tunasema. Kwa hiyo tuje tuongezeke kwa wingi, bado mwitiko sio mzuri sana. Na nategemea watu waje kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, tuujaze uwanja.
Ambavyo nimekuambia tupo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Tanzania wanaendelea kuingia kwa wingi, na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo ameahidi goli shilingi milioni 10, lakini timu ya taifa ya Tanzania ikifuzu katika michuano hii ya AFCON atatoa shilingi milioni 500. Bwigane TV tunaendelea kukujuza. Mimi ni Shadia Ali.